Au wasije wakafika mahali wakapotea. Ninakutuma ili uweze kufanya ile kazi ya Yona. Yona alifika mahali alipokuwa amehurumiwa, akamezwa na samaki. Wakati amemezwa na samaki, Yona alitambua kosa lake. Kwa hiyo akasema, ninakutuma wewe ili iwe katika namna moja ya ujumbe kwamba kama samaki. Maana samaki alipomeza Yona, Yona akaingia ndani ya samaki, halafu akajitambua makosa yake, akawa na toba ndani ya tumbo la samaki. Hatimaye akafika mahali akamwahidi Mungu kwamba hatakuwa tena na ukengeufu. Na hata hivyo Mungu ndiye akasema kwamba nenda kaombe na hao watu watambue kusema kwamba katika ujumbe utakao kwenda nao ni tumbo la samaki. Katika ile tumbo la samaki watu watajua ndani ya ule ujumbe kama tumbo la samaki Mungu amewahurumia kwamba mwaka huu wa 2020, mwaka wa 2020 sio mwaka wa kukupoteza wewe mtumishi uliyekuwa umeaminiwa na Mungu, lakini sasa umeonekana umepoteza ule mwangaza wa utukufu wa Mungu. Na sasa ndio maana Mungu amesema kwamba ninakupa, utaongea na mtu huyu, na nimepewa hayo kwamba kuna wadogo na kuna wakubwa. Na katika hili, katika sura ya kawaida utakumbuka, na ninaogopa mpaka sasa hivi, japo narudia sasa hivi katika mwezi huu wa tano kulirudia tena neno hili la huduma niliyopewa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, ili mwaka usije ukaonekana umeisha watu wakaendelea kupukutika. Mtakumbuka sasa hivi misemo yote, mpaka watu ambao sio viongozi au watu ambao sio watumishi wanasisitiza kusema hapa katika kipindi hiki cha corona ndipo penye kuwatambua watumishi feki na watumishi wa Mungu. Ndio maana nimezidi kuogopa sana, kwa maana kuna watu ambao nimetakiwa kuomba nao wamepuuza na wametumia jeuri yao ya pesa walizo nazo na umaarufu walionao kwamba huyu ni nani hata tutishie, hatuwezi tukafanya kitu kama hicho. Sasa ni jambo ambalo litakwenda kuharibu watu wengi. Sasa kama mtu atanisikia kupitia mwezi wa tano, nimelirudia tena, nahitaji kuomba na watumishi kwamba Mungu hapendi mwende katika zile njia za maagano ya kinyume na yeye, ili mpone, msije mkaangamia katika maangamizi haya. Hii corona itakwenda na watu wengi. Corona hii itapoteza watu wengi. Kwa maana hii, katika corona hii kuna watu wengine wameacha. Mmemsikia hata juzi kiongozi wetu wa serikali anafika mahali anasema mpaka imefika watu wa Mungu tuliokuwa tunawategemea, viongozi, wachungaji, maaskofu wameweka Biblia pembeni, wamefunga makanisa.